Ndugu zangu Waislamu, amani ndiyo maisha yetu, amani ndiyo furaha yetu, amani ndiyo usalama wetu, amani ndiyo maendeleo yetu. Bila amani hakuna kitakachokwenda, hakuna maisha. Kwa nini watu watakuwa wanaishi katika hofu na wasiwasi mkubwa? Bila amani hakuna furaha. Mnakuwa na harusi zinakushindeni, mnakuwa na wasiwasi, mnafanya kwa kuibia ibia. Bila amani hakuna usalama, ndugu zangu Waislamu. Bila amani hakuna maendeleo. Bila amani hata hiyo ibada ya Allah inaweza ikatushinda, kwa sababu watu hawatofika misikitini. Ndugu zangu Waislamu, faida ya kitu unakijua pale kinapokutoka. Sasa faida ya amani wanajua wale waliokuwa nayo, baadaye ikawatoka, na sasa wanataka kuirejesha kwa mara nyingine, ni jambo gumu. Hao wanajua faida amani. Faida ya afya anayejua mgonjwa ndiye anajua faida ya afya. Lakini wewe unapokuwa na afya unaona ni jambo la kawaida, lakini kumbe ni jambo kubwa. Ndugu zangu Waislamu, amani hii tuliyokuwa nayo ni lazima tuisimamie. Kila mmoja ajielewe. Dini yetu imeitwa Al-Islam. Hii ni dini ya amani kabisa, na ndio maana tuna vipindi vitano. Tukimalizia tunamalizia amani. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ni amani. Na hili neno amani tunapokutana, hili ni jina la Allah. Katika majina 99 yanaeleweka Allah, kuna jina inaitwa Assalam. Allah ni amani, na hili Allah kaliweka katika ardhi, watu waamkiane kwa hili kutakiana amani. Maana yake mtu anapokutakia amani akakutolea salamu, maana yake anakuambia mimi bwana, usiwe na wasiwasi, ni mtu mzuri, sina matatizo, sina mashaka kwako wewe kabisa. Ndio maana yake. Lakini huwezi kumtolea mtu salamu kwa kumwombea amani, lakini baadaye ikawa unamtia mashaka, wewe una matatizo. Ndugu zangu Waislamu, kwa kila mmoja wetu hapa tunataka tuwe mabalozi, tuyazungumze mambo matatu: tuizungumze haki, tuzungumze uadilifu, tuzungumze amani tuliyokuwa nayo. Kila mmoja hapa yuko salama, hana wasiwasi, hana mashaka, hana matatizo. Kwa hivyo sababu ya chaguzi hizi zisije kuwa ni sababu ya kutugawa katika umoja wetu na mshikamano wetu tuliokuwa nao. Dini yetu inataka mshikamano, inahimiza umoja, inahimiza nini? Mapenzi baina yetu. Ni lazima kuwe na mshikamano mwema, tuwe na umoja mwema, tuwe na mapenzi mema kabisa. Ndugu zangu Waislamu, kwa kila mmoja hapa anahitaji amani. Hakuna aliyekuwa hataki amani hata mmoja, lakini isimame haki. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja anataka amani, hakuna yoyote anataka mashaka wala matatizo wala shida. Kwa hivyo amani tuliyokuwa nayo hii ni lazima tuisimamie sote kwa pamoja, tukatika chombo kimoja. Kikizama tutazama sote, kikiokoka tutaokoka sote. Ndugu zangu Waislamu, tuitazame nchi yetu leo. Alhamdulillah, tunakaa vizuri, tunaishi vizuri.
Lakini tunaishi vizuri, zikifika siku za chaguzi tayari panaanza kuchafuka, panaanza matatizo. Sasa ili haya matatizo tuweze kuyadhibiti ni kusimama imara, tukaelezana yale ambayo yanajiri katika usalama wetu na maisha yetu kabisa, ambayo ni amani na utulivu. Utasimama amani na utulivu pale ambapo tutakaposimama na haki na uadilifu kabisa.